Sijajua na kielele chake
Lakini sawa. Kwamba nani?
Umeshampa tabasamu.
Engineer katukimbia, ila amesema kwamba atatuma mtu ambaye atamwakilisha. Maana anasema bana leo tuna ugeni huko.
Atakuwa yuko site.
Huyo injinia mwenyewe mimi sijawahi kumuona.
Haiwezekani.
Mimi
Ernest, yeye akikugumizi hivi.
Mimi sijawahi kumuona hapa. Injinia si huyo wa nani?
Eh.
Wa kampuni.
Leo mwanangu amekupatia.
Ah, noma.
hapo sina nataka kufanya kitu ambacho
Wake unakuja nayo mdogo mdogo.
Baba bosi.
Unapoenda kunaitwa kwa kidogo.
Habari.
Habari za asubuhi.
Salama bosi.
Mambo yakoje ndugu yangu? Habari za siku ni nzuri.
Nzuri, karibuni. Ndio.
Niko hapa kwenye ziara na mheshimiwa diwani lakini pamoja na injinia.
Sawa sawa.
Sababu ya mradi wa barabara. Lakini kutokana na changamoto hii maana tumeangalia kutokana na uhalisia barabara hapa kidogo imejipinda.
Eh.
Jambo ambalo ni hatari pia hata kwetu sisi wenyewe usalama wetu. Kwa hiyo hapa ukawa na mapendekezo kutokana na jinsi ilivyo, haidhuru barabara, maana yake irudi wapi?
Bahati nzuri kwenye mchangano wetu ule tuna item tunaita item. Kuna mawe sasa.
Ehe.
Hapa itabidi tutangulize mawe kwanza.
Ili
Peke yake. Peke yake itotoka kabla ya.
ndio.
Kwa hiyo tutatanguliza mawe. Kwa sababu bahati nzuri kwenye mchangano wetu ule tuna kipengele cha mawe. Kwa hiyo tutatanguliza mawe kwanza. Nasikia bana nani?
Andikeni.
Mawe yatangulie mawe.
Mwenyekiti karibu, andika item kuja hapa, unakuja wanapokuja hapa sasa nani engineer?
Ili shimo naam.
Mtaomba wakiwa wanakuja, wao wanamwambia mwenyekiti.
Mawe.
Ndio.
Hakusema ujaze kifusi tu hapo.
Haiwezekani.
Unatengeneza tope.
Kuna sehemu ya kutolea.
Si ananyoshe.
Ni natural drain anakwendaga huko.
Maji yanaenda huko yanaenda huko.
Yanaenda kushoto kwenda.
Ah. Ah. Ndio. Lakini kama katikati washajenga.
Naliona godero wa karavati. Kwa hapa manake maji ya
Wewe ukiwa ushaambiwa
Eh.
wanachimba kisima kwenye eneo la nani? La mtu.
Ah ah.
sijui.
Kwa ajili ya wananchi, yani DAWASA.
Sawa, lakini mimi hapa
Sawa, lakini mheshimiwa wanachimba kwenye eneo la nani?
Ndio hapo.
mimi sijui. Ndio maana nasema sijui.
Eti wameshakuja, wamepima maeneo.
Sina taarifa.
Tena kama wanachimba kwenye eneo la mtu, mheshimiwa, msikubali itolewe kwa mdomo.
Ah ah. Wataanza kusema walipo.
Lazima aandike.
Eh.
Imewahi kutokea wakati fulani, mimi nakumbuka Kipawa kule.
Atamikimiliki yeye.
Kitu hivyo hivyo bana, chimbeni hapa si. Tumeenda bana, baadaye serikali akawabadilikia.
Hii mdogo mdogo yeye mwanangu.
Nani anachukuaga 5,000?
Unaweza kuchemka hapa kunda.
Kubaliana na maendeleo.
Wameondoa mti.
Tunaona wamekubali, miti imeondoka bila shida, na tunamshukuru mwenyekiti kwamba aliongea nao na wakakubali.
Nakumbuka kwa hii 40 ilikuwepo hapa.
Uende naye. Kwa mwingine mwarobaini ulikuwa pale tulikuwa ndio.
Bado hatujafika pale, kuna mti fulani mkubwa. Hatujafika bado.
Twende bana.
Mwembe. Kuna mti. Sio mkato.
Kule tumesha ukata.
Amekata ule? Ah, basi hongera basi.
Sio mpaka mnaukata mwenyekiti. Yaani hayo ndio nayataka mwenyekiti.
Hapa ni safi.
Ushirikiano na wananchi kwa maendeleo yetu ni vizuri sana.
Tupo na mzee Sangalala.
Mbona mzee Sangalala?
Wewe huyo mwana jana, yaani kwa mbiki pale.
Faida yake nini? Kunyanyua.
Lalamika sasa barabara ile.
Kwamba majirani hapa wao wanaweza wakalizungumzia. Tena watu kama hao, yaani wanaoshika kama maji hapa, watu kama hao wanaogopa. Sababu siku ya mwisho unaona haya maji yanaonekana kwenda huku yanakaa.
Yanakaa tu mpaka yakauka.
Sasa mpaka yakauke hapa nafikiri si chini ya mwezi au miezi miwili. Kwa hiyo kama ikitokea kaondoke hapa, maana yake hawa watabaki salama. Kutakuwa na mazalia tena ya mvua hapa.
Mbona kama tayari
Na
Mara ya kwanza walichimba vizuri sana hii barabara.
hapa yani hapo walipanyanyua.
Sio alikuwa mkandarasi gani? Walipanyanyua, afu naona hii haijawahi kutetereka hii. Hata mvua inyeshe vipi. Au sijui kwa sababu hakupitiki.
Kama hakupitiki, ujue mvua kama mvua ndio uharibifu mkubwa sana.
Mvua lazima iharibu.
Mmejua kabisa.
Safari ilikuwa sasa tumetimiza kilomita 4 tulisema.
Tulivyo
Kwa lazima unionyeshe hapa. Ni wenye duka hao.
hapo hapo ndo mtapata vizuri hapo. Alafu mtapiga nyingine mkiwa darajani hapo. Kidogo mwasembo kidogo. Ah, hii sasa. Sasa mpande hapa. Hapo hapo.
Aya, darajani.
Geukeni.
Yaani hapa lazima tupige hivi sana.
Haya.
Mitano tushamaliza tunayo.
Asanteni.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema, timu hii ikiongozwa na mimi mwenyewe kama mwakilishi diwani wa kata ya Buyuni, lakini ugeni tuliopata toka TARURA, Engineer Sadala ndugu yangu. Lakini nianze kwanza kwa kumshukuru mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Elihuruma kwa jinsi alivyo na usikivu na anavyoendana na mustakabali mzima wa miundombinu katika kata ya Buyuni, lakini niseme kwa jiji zima la Dar es Salaam katika kata zote 36. Hongera sana ofisi ya mkurugenzi. Lakini kipekee nipende kusema nashukuru sana wenyeviti wangu wa serikali ya mtaa ODC, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wetu na kamati ya siasa, lakini wajumbe pia wa serikali za mtaa. Niseme kwamba nashukuru sana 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 Engineer Sadala Kwa sababu toka siku ya kwanza tulivyofika hapa, nadhani timu baadhi yetu tuko hapa, palikuwaje, mkandarasi tulikuwa naye na jinsi tulivyoanza na leo tulipofikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kweli tarehe 17 Julai na uhakika naenda kukabidhiwa mradi huu ukiwa umekamilika. Niseme kwamba ninashukuru kwa wananchi pia wa kata ya Buyuni kupitia mtaa wa Zavala, wamekuwa ni watu ambao wanapenda maendeleo kama tulivyopita, maana tumetembea kilomita 4 kuanzia kwa Sadala mpaka hapa, na mmeona jinsi gani watu wamesogea barabarani, lakini wanakubali kusogea pembeni bila ugomvi, bila yani bugdha yote. Haya ni mawasiliano mazuri. Hongera sana mwenyekiti wa Zavala, kwa sababu una maelewano mazuri na mahusiano ndio kitu kizuri ambacho tunapenda katika kata ya Buyuni. Na umeona jinsi wameenda pale, wamekubali kukata miti ambayo iko pembezoni, lakini vile vile nikushukuru kwamba utaweza kuwasiliana na taasisi za mawasiliano kama Vodacom au Halotel. Nyinyi mtaweza kuwaelekeza vizuri, kwa sababu nadhani wanakuja kuripoti kwenu, wanapokuja kwenye kata waweze kupita serikali ya mtaa, waweze kuelewana nao ili wawaelekeze ni sehemu gani nao wapate taarifa. Lakini nashukuru pia kwamba sehemu hii Engineer Sadala toka umekabidhi, sijawahi kuona mtu amelala. Mimi nina vijana wangu na watuma, unajua lazima kazi yako uweke mtu wa kwako. Kwa hiyo kila siku mimi napata ripoti, leo tuko tumefikia hapa, kesho hata sasa hivi naweza kukuonyesha kwa simu na kijana ambaye ni kwa sababu tu ya maendeleo na kusema siwezi kufika hapa kila siku, au mwenyekiti anakuambia mara nyingi nafika huko, lakini napenda kufuatilia kwa vitendo. Na ndio maana nilisema mimi utendaji wangu wa kazi ni 24/7, yani kwa wiki mimi napatikana muda wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa kata ya Buyuni. Na hili limejidhihirisha leo Jumapili, nitakuwa nipumzike na wajukuu, lakini pia na wenzangu wote engineer, tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali kuu. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu bila yeye na kusema haya yafanyike hivi, sisi tusingekuwa na fursa kama hizi. Kwa hiyo niseme nashukuru sana, karibuni sana kata ya Buyuni, na nadhani miradi yangu pia itaendelea kwenda vizuri. Asante sana.
Kimsingi kazi kubwa kwenye hii box culvert kama tunavyoiona, kazi kubwa tayari imeshafanyika. Kazi iliyobakia ni ndogo sana ya kujenga ile mikono tunaita handrail, ambapo kama kutakuwa kuna wale ambao watumiaji wa daraja, watumiaji wa barabara wakiwa wanapita wanaweza kuwa wamejishikilia kwa maana ya kingo, kama kingo la daraja. Ndio kazi iliyokuwa imebaki, lakini kazi ya kuta pamoja na hapa tuliposimama juu, kazi kubwa imeshafanyika. Kazi iliyobaki kwenye eneo hili hapa kama tunavyoona ni kusafisha sasa mto wetu ili upate uelekeo mahala sehemu maji yanapoingia na sehemu ya kutokea. Kwa mfano kama hapa tukiangalia, ina maana tutasafisha takribani ile mita zisizopungua 50 kwenda kule na huku mita takribani 50, yani kuielekeza sasa maji yetu yapite kwenye daraja hili. Lakini kazi nyingine iliyobaki ni ya kujaza sasa hapa kama tunavyoona, ili sasa magari na watumiaji wa barabara hii waweze kupita vizuri. Sasa hapa lazima kujazwa, kutajazwa kifusi eneo hili hapa ambayo kitahusisha na kifusi kwenye maeneo yote mpaka kilomita 4 zitakapotimia kule barabara kubwa kule kwa Sadala. Lakini tumepita kwa pamoja, tumekagua, tumeona kuna maeneo mawili specific tumeona maji yanavuka. Yale maeneo hatuwezi kuyakwepa, lazima tujenge kalavati za kuvusha yale maji. Lakini vivyo tumeona kuna madimbwi makubwa makubwa, yale tumeelekeza, tumemwekeza mkandarasi. Bwana sogea hapa ndugu yangu. Tumeelekezana mkandarasi yale maeneo yenye madimbwi makubwa tusijaze kifusi tu peke yake. Tukisema tutangulize kifusi peke yake, siku maji yakijaa tutatengeza tena matope. Kwa hiyo tumeelekezana kwamba yatangulie mawe. Bahati nzuri kwenye mchanganuo wa kazi hii kuna item ya mawe tunaita rockfill. Kwa hiyo tutatanguliza mawe, baadaye tutakuja tutaweka kifusi. Bila shaka yale madimbwi yetu tutakuwa tumeyakomesha kwa staili hiyo.
Hongera
Tumehitimisha kilomita zetu 4 zile ambazo tulikuwa tunazungumza za mradi. Asante Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Wenyeviti na Mheshimiwa Mwenezi na katibu kata Mwenezi na ndugu wajumbe wote mliopo hapa. Hapa tuko leo kata ya Buyuni. Mheshimiwa Diwani ambaye ndo mwenyeji wa msafara huu, tuna huu mradi wa ujenzi wa box culvert ambayo ilikuwa ndo kazi kubwa ikihusisha na ujenzi wa barabara wa kilomita 4 kwa kiwango cha changarawe. Kimsingi kazi kubwa kwenye hii box culvert kama tunavyoiona, kazi kubwa tayari imeshafanyika. Kazi iliyobakia ni ndogo sana ya kujenga ile mikono tunaita handrail, ambapo kama kutakuwa kuna wale ambao watumiaji wa daraja, watumiaji wa barabara wakiwa wanapita wanaweza kuwa wamejishikilia kwa maana ya kingo, kama kingo la daraja. Ndio kazi iliyokuwa imebaki, lakini kazi ya kuta pamoja na hapa tuliposimama juu, kazi kubwa imeshafanyika. Kazi iliyobaki kwenye eneo hili hapa kama tunavyoona ni kusafisha sasa mto wetu ili upate uelekeo mahala sehemu maji yanapoingia na sehemu ya kutokea. Kwa mfano kama hapa tukiangalia, ina maana tutasafisha takribani ile mita zisizopungua 50 kwenda kule na huku mita takribani 50, yani kuielekeza sasa maji yetu yapite kwenye daraja hili. Lakini kazi nyingine iliyobaki ni ya kujaza sasa hapa kama tunavyoona, ili sasa magari na watumiaji wa barabara hii waweze kupita vizuri. Sasa hapa lazima kujazwa, kutajazwa kifusi eneo hili hapa ambayo kitahusisha na kifusi kwenye maeneo yote mpaka kilomita 4 zitakapotimia kule barabara kubwa kule kwa Sadala. Lakini tumepita kwa pamoja, tumekagua, tumeona kuna maeneo mawili specific tumeona maji yanavuka. Yale maeneo hatuwezi kuyakwepa, lazima tujenge kalavati za kuvusha yale maji. Lakini vivyo tumeona kuna madimbwi makubwa makubwa, yale tumeelekeza, tumemwekeza mkandarasi. Bwana sogea hapa ndugu yangu. Tumeelekezana na mkandarasi yale maeneo yenye madimbwi makubwa tusijaze kifusi tu peke yake. Tukisema tutangulize kifusi peke yake, siku maji yakijaa tutatengeza tena matope. Kwa hiyo tumeelekezana kwamba yatangulie mawe. Bahati nzuri kwenye mchanganuo wa kazi hii kuna item ya mawe tunaita rockfill. Kwa hiyo tutatanguliza mawe, baadaye tutakuja tutaweka kifusi. Bila shaka yale madimbwi yetu tutakuwa tumeyakomesha kwa staili hiyo. Nafikiri baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha kazi yetu hii ya ujenzi wa box culvert la midomo mitatu. Kama tukishuka kwa pale chini tutaona ni midomo mitatu. Kuna ni kwamba tu watu hawajajenga huku. Hapa kwa jinsi tulivyofanya analysis hapa kutakuwa kuna maji mengi sana yanavuka eneo hili hapa. Kwa ni box la midomo mitatu na barabara kiwango cha changarawe kisichopungua kilomita 4. Nafikiri baada ya hapo ni washukuru sana. Kama kutakuwa kuna lolote la kuniuliza, tuulizane. Sisi sote ni watekelezaji wa kazi hii. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani lakini na mkurugenzi. Pesa hizi ni pesa za mkurugenzi. Nimesahau kuzungumza hapo habari ya chanzo cha fedha hii. Fedha hizi ni fedha za mkurugenzi own source 10%. Bahati nzuri waheshimiwa madiwani wao ndo wajumbe wa hilo baraza, kwa hiyo wao wanakaa kupitisha michanganuo yote ya fedha hizi kwamba hiki kiende huku, hiki kiende huku. Kwa hiyo naweza nikasema kipekee nimshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na baraza lake, wenzake kwa maana kwenye baraza kupitisha mradi huu kufanyika. Lakini tusimsahau na mkurugenzi naye, kwa sababu yeye ndo mtendaji, yeye ndo anasema bana sawa, hii nimefanya hivi. Baada ya maelezo mafupi niwashukuru sana. Kama kuna lolote nafikiri tuulizane, sisi sote ni watekelezaji wa hii kazi. Kama hivi tumeweza kukagua pamoja kutoka kule mpaka hapa, bila shaka tutakuwa tunawakilisha sehemu kubwa sana wananchi wa Buyuni. Asanteni.
Asante sana.
Nilikuwa nataka kujua tu kwamba mradi huu sasa hatua iliyofikia na pengine makadirio kwamba unatarajiwa kukabidhiwa lini, kwa sababu msimu wa mvua umepita na watu wanataraji kuona kitu kipya, na unajua watu wana hamu ya kutumia ili box culvert kama ulivyosema.
Ndio.
Pengine labda mmekadiria lini inaweza ikafika tamati na mkakabidhi kwa serikali na uongozi kwa ujumla.
Asante. Nilisahau sehemu ya changamoto. Tulipitia changamoto kidogo. Kama tunafahamu tokea mwezi wa 3 kulikuwa kuna msimu wa mvua. Kwa hiyo ufikaji wa matirio hapa ulikuwa ni mgumu sana. Lakini kwa bahati nzuri ndani ya mwezi huu mmoja baada ya mvua kuwa zimeisha, mkandarasi tulijaribu kumpushi kwa kumsukuma sukuma mpaka amefikia hatua hii.
Lakini kimsingi kazi hii inatakiwa ikamilike ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa 7. Mkandarasi anapaswa atukabidhi sisi kazi yetu hii. Labda itokee jambo lingine, lakini kwa changamoto, tulikuwa na changamoto ya mvua, sasa hivi mvua imekwishaondoka. Kwa hiyo labda atafute sababu zingine, lakini sababu kuu ambayo ilikuwa inamzuia kufikisha material, analalamika bwana, mvua ilikuwa inatusumbua. Ukiangalia kweli barabara Taliana yenyewe ilikuwa ina hali mbaya sana, japo sasa hivi mkandarasi yupo kule anaendelea na ukarabati, lakini kwa huku na kule ndio kulikuwa kupitiki kabisa, tumeona yale madimbwi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni mvua, lakini kimkataba kama kimkataba, huyu bwana anapaswa tukabidhi kazi hii ifikapo tarehe 14 mwezi wa 7. Tuko pamoja ndugu yangu? Ina maana bado umebakia mwezi mmoja. Leo tarehe 14 mwezi wa 6. Ina maana ni siku 30 Mheshimiwa Diwani.
Naam.
Tarehe 14 mwezi wa 7 bwana anapaswa kukabidhi kazi yako.
Nashukuru na nitategemea ufadhili wa mkandarasi.
Na mimi kwa jinsi ninavyoona kazi kubwa ilikuwa ni hapa tuliposimama hapa. Hii kazi ya uchongaji kama tulivyomsikia juzi wamechonga kilomita 1.5. Ina maana tukimpa siku mbili kama leo atafanya leo Jumapili na kesho Jumatatu, kwa maana kazi ya kusafisha bila shaka atakuwa kafika hapa darajani, kilomita 4 zitakuwa zimeisha. Baada hapo itabakia sasa ya kumwaga vifusi zile sehemu ambazo tulikuwa tumeelekezana na pamoja na mawe. Kwa hiyo sitegemei kwamba itavuka hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 7.
Nashukuru sana engineer.
Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 7 huyu bwana Mheshimiwa Diwani anapaswa aje akukabidhi kazi yako.
Sawa.
Asante.
Moja ya changamoto ni baadhi ya watu kuwa wanaingia kwenye reserve ya barabara, lakini pia makampuni mengine wakipitisha huduma zao kwa ajili ya kuleta huduma miundombinu.
Miundombinu ya mawasiliano.
Hili na lenyewe sasa haliathiri chochote katika ujenzi na mradi, katika kuhakikisha kwamba mnakwenda na wakati na kukabidhi mradi huu?
Halita athiri. Tutakachofanya tutawasiliana na mamlaka husika kama ni Vodacom, maana tumeona wamepitisha miundombinu yao sambamba kabisa na barabara yetu. Kwa hiyo tunachokifanya mara nyingi huwa tunawasiliana nao kama ni simu, kama ni umeme, huwa tunawasiliana na mamlaka husika, kama ni TANESCO au ni hao simu kwa maana ya Vodacom, tunawasiliana nao ili tuweze kuipitisha barabara yetu pasipo isitokee tena changamoto, kwa sababu ukishakata tena kama ni umeme, vitu vyote ni muhimu, barabara ni muhimu, umeme ni muhimu na mawasiliano ni muhimu. Kwa hiyo huwa tunawasiliana na mamlaka husika ili tuweze kushirikiana pamoja kuitekeleza kazi yetu pasipokuwa na malalamiko yoyote.
Asante.
Kwa majina naitwa Faridu Rashidi Sadiki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavara. Leo niko hapa kwa sababu ya kuja na viongozi wangu, kwa sababu ya kuja kuwaonyesha kazi kubwa ambayo inayofanywa na viongozi wangu, hasa nikimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujali na kutuona sisi wa Tanzania wana Zavara tuna haki ya kupata hili daraja, lakini pamoja na barabara. Lakini siwezi kumsahau pia diwani wangu Mheshimiwa Jessica Mahmudu Msola ambaye yeye ni mwenyekiti wangu wa kamati ya baraza la maendeleo ya kata, lakini ni mjumbe wa baraza la madiwani pale halmashauri, ambaye kwa pamoja tumeshirikiana kama sisi ambavyo tulivyompelekea taarifa zetu kama mwenyekiti wetu wa baraza, hatimaye tumeweza kupata mradi huu wa barabara lakini pamoja na daraja. Kwa kiukubwa hapa leo tuko hapa tukiwa na mkandarasi wetu ili kumuonyesha kwamba eneo letu ni hili na aendelee kututengenezea barabara. Kwa tunategemea mkandarasi wetu kwamba hiyo tarehe iliyoahidiwa kutokana na mkataba wake tarehe 14 mwezi wa 7, wananchi wangu wa mtaa wa Zavara maana yake wapite juu ya hili daraja, lakini na barabara wapite pasipokuwa na vikwazo. Lakini kipekee tena na kishukuru chama changu cha Mapinduzi kilioniteua mimi na kuniona nafaa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zavara, pamoja na wananchi wangu kwa jitihada zao ambazo wanazozionyesha katika kunipa nguvu na morali pale ambapo panahitajika kupita maendeleo, wanakubali kwa hiari yao pasipo kulazimishwa. Kwa kipekee na washukuru wananchi wa mtaa huu wa Zavara, tuendelee kushikamana ili kuweza kuleta maendeleo kwenye mtaa wangu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mimi naitwa Juma Abdalla Mnambia, katibu wa CCM kata ya Buyuni. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuangalia ujenzi wa barabara kilomita 4. Nipende kumshukuru kwanza mkurugenzi wa jiji, pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumteua mkurugenzi mwenye kujali kwa kuhudumia wananchi kifasaha. Nimpongeze diwani Mheshimiwa Jessica Msola kwa kupambania manispaa mpaka tukapata hii barabara ya kilomita 4. Amefanya kazi kubwa sana na engineer ambayo unaongoza mradi. Niwapongeze wenye viti kwa ushirikiano, hususan mwenyekiti wa mtaa mwenye husika Ndugu yangu Faridu kwa kueleza maelezo yake vizuri ODC na kujali mpaka amechukuliwa kwa ujenzi. Kamati ya siasa ya kata ya Buyuni inaongozwa na mwenyekiti wangu Mohamed Chilamboni, kwa leo yuko udhuru, lakini namwakilisha mimi katibu wake wa CCM. Sina cha kusema sana, mimi napenda kushukuru, lakini tupo pamoja na tutafuatilia mradi mpaka tarehe hiyo iliyosemwa na mkurugenzi nani na meneja wa TARURA tarehe 14 mwezi wa 7 kwa ajili ya kukabidhiwa mradi huu.
Majina anaitwa Ali Omari Ramadhani, almaarufu anapenda kuniita Ndimu Mkatashombo. Nawakilisha wananchi wote wa mtaa huu wa Zavala. Nimekutana nao viongozi wangu wakanambia, bwana unaenda wapi? Nikamwambia naenda barabarani. Wakanambia tupeleke tukaonane na viongozi ambayo wanafuatilia barabara hii leo, wanataka kumkabidhi mkandarasi ili watuchongee tupite kwa vizuri. Na kweli siku 6 nimekuwa nao mpaka hivi sasa nipo hapa. Kwa kweli kwanza tunataka tumshukuru mheshimiwa wetu mwenyekiti na jopo lake na viongozi wake wote wakubwa walioshiriki kupambana historia hii. Na miaka takribani 20 nipo Zavala hii, kwa mara ya kwanza tunaona tunapata kitu kama hichi, box cover na karavati ya kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi na wananchi, kwanza nashukuru kwa kupata hichi. Tumekaa miaka mingi sana tumevusha watoto kwenda shule, masista tunaacha pikipiki kule, tunapita hapa leo ukiwa unaogopa maji hapo shingoni, lakini leo tumepata hichi. Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kiongozi wetu alikuwa madhubuti, anatuona popote alipo.